Kwa taarifa hiyo. Kwingineko tunaarifiwa kwamba watoto 465,000 katika kaunti ya Makueni wanatarajiwa kupata chanjo dhidi ya ugonjwa wa kipindupindu na ukambi baada ya magonjwa hayo kuongezeka katika kaunti ya Makueni. Zoezi la kutoa chanjo hiyo limeongozwa na mke wa gavana wa Makueni Anita Mutula katika shule ya msingi ya Unoa ambapo ilibainika kwamba visa vitatu vya ugonjwa wa ukambi viliripotiwa Makueni mwaka uliopita na chanjo hii ni afueni katika juhudi za kukabiliana na magonjwa hayo.
It is imperative that we all work together to address these issues, as the consequences could be dire for our young ones. It is worth noting that in Makueni County, 3 cases of measles were reported in 2024 alone. Additionally, typhoid fever has been a persistent issue in our county. Between 2020 and 2024, documented cases of typhoid fever increased, with 11 cases in 2020, 33 cases in 2021, 79 cases in 2022, and a sharp increase in 2023 to 150.